Zangu waandishi wa habari, jambo la mwisho ambalo ningependa kuzungumza kwa kifupi leo ambalo lina uhusiano mkubwa na bandari. Kule Tanga nimewaambia kazi kubwa tuliyofanya ya uboreshaji wa bandari. Lakini pamoja na uboreshaji wa bandari ya Tanga, pia pale tunajenga bandari kwa ajili ya bomba letu la mafuta la Afrika Mashariki. Linaitwa East Africa Crude Oil Pipeline, EACOP. Bila shaka wote mnafahamu. Ni mradi ambao tunakwenda kujenga bomba la mafuta kutoka Hoima nchini Uganda mpaka bandari ya Chongoleani Tanga. Bomba hili litakuwa na urefu wa kilomita 1443, litakuwa na uwezo wa kusafirisha mapipa 216,000 ya mafuta ghafi kwa siku kutoka Hoima Uganda hadi Chongoleani Tanga Tanzania. Mradi huu utekelezaji wake unafanywa na wadau kwa hisa. Iko kampuni ya Total Energies ambayo inamiliki asilimia 62, lakini sisi serikali ya Tanzania kupitia TPDC tunamiliki asilimia 15, UNOC ya Uganda wanamiliki asilimia 15 na CNOOC ya China inamiliki asilimia 8. Ndugu zangu waandishi wa habari, utekelezaji wa mradi huu mpaka mwishoni mwa mwezi Disemba mwaka 2025, tangu ulipoanza mwezi Septemba mwaka 2021, umefikia asilimia 79 na shughuli za ujenzi zinaendelea. Sisi kama nchi tuna asilimia 15. Nimewaeleza pale kwamba tunamiliki mradi huu kwa ubia na utekelezaji wake kila nchi inagharimia. Tunategemea mradi huu ugharimu dola za Marekani bilioni 5 na milioni 649, sawasawa na zaidi ya shilingi trilioni 14 na bilioni 400 za Tanzania. Ni mradi mkubwa ambao utaleta mageuzi makubwa ya kiuchumi kwa nchi yetu Tanzania. Na sisi kwa upande wetu, serikali ya Tanzania, tumeshatoa dola za Marekani milioni 374.83, sawasawa na takriban shilingi bilioni 995. Tumeshatoa mchango wetu, tumebakiza fedha ndogo ambazo tutamalizia wakati wote kupitia TPDC, tukiwa tumekamilisha jukumu letu la kuwa wanahisa halali katika mradi huu. Mradi unaendelea vizuri. Malengo yetu ni kwamba mpaka kufika mwezi Julai mwaka huu mradi huu utakuwa umekamilika na utaanza kutupa manufaa nchi zetu zote ambazo tunawekeza katika mradi huu. Hivi ninavyozungumza, Watanzania mbalimbali wameendelea kunufaika na mradi huu. Katika kipindi ambacho tumekuwa katika utekelezaji, mradi umezalisha zaidi ya ajira 9,100. Vijana wetu wamepata ajira. Lakini pia tumechukua vijana wetu wengi ambao wamekwenda kujifunza VETA na katika vyuo vingine mbalimbali juu ya namna ambavyo tutaendesha kwa pamoja mradi huu, kwa sababu ni mradi ambao pamoja na faida za kiuchumi ni mradi ambao pia utatuzalishia ajira nyingi kwa ajili ya Watanzania wetu. Katika kipindi cha uendeshaji cha miaka 25, nchi yetu tunategemea kupata mapato yanayotokana na mradi huu yasiyopungua shilingi trilioni 2.5. Tutapata fedha hizi ambazo ni mapato ya moja kwa moja, bado ajira ambazo vijana wetu watapata, bado wafanyabiashara wetu ambao watatoa huduma katika mradi huu. Wakati tu huu wa ujenzi, wafanyabiashara wetu wametoa huduma na wamepata fedha, wamelipwa. Wafanyabiashara wetu watoa huduma wa ndani wamelipwa zaidi ya shilingi trilioni 1.2 zimeingia katika uchumi wa Tanzania kutoka kwenye mradi huu. Na ndio maana tulipokuwa tunaugombania mradi huu tulijua kutakuwa na faida kubwa ambazo Watanzania wengi watazipata. Na wote mnafahamu kwa asilimia kubwa mradi huu unatekelezwa upande wa Tanzania. Kwa hiyo manufaa haya hata vijana walioajiriwa wengi wameajiriwa upande wa Tanzania na wananufaika na faida ambazo zinatokana na utekelezaji wa mradi huu. Kazi ziko mbalimbali ambazo zinaendelea. Sehemu kubwa ya mabomba yale ya chuma ambayo tunaunganisha na mitambo ya kupasha mafuta wakati wa usafirishaji imeshafanyika, lakini pia pale Chongoleani Tanga tunaendelea kujenga matanki makubwa manne ya kuhifadhia mafuta. Kazi hii imefikia asilimia 85. Yale matanki tumeyapa namba A, B, C, D. Matenki A, B, C, D ni karibu yamekamilika. Tenki namba D liko katika hatua za mwisho za kukamilika na kazi zake za ujenzi zimefika asilimia 47. Lakini pia kuna ujenzi wa gati ya miundombinu ya kupakilia mafuta hadi kufikia tarehe 31 Disemba 2025. Ujenzi wa miundombinu hii yenye urefu wa kilomita 2 Ulikuwa umekamilika kwa asilimia 94.1, na kwa sasa kazi inayoendelea ni kuweka nguzo za jet, yani piling operations, likifuatiliwa na usimikaji wa miundombinu ya umeme na mawasiliano, uwekaji wa mabomba na majaribio. Mradi huu unatarajiwa kupakia mafuta kila baada ya siku 5 kwa kipindi cha miaka 25 ambayo nimeisema. Sasa mamlaka ya bandari Tanzania imesaini mikataba mbalimbali ili kuwezesha ujenzi na uendelezaji wa miundombinu hii. Gati hii itakuwa na manufaa kwa serikali yetu, kwani pindi mafuta yatakapoanza kusafirishwa tunategemea kupata mapato zaidi ya kodi kwa meli zitakazoingia kupakia mafuta katika bandari yetu ya Chongoleani. Kwa hiyo wakati huo tutakuja na takwimu nyingine tofauti ya hizi ambazo nimezisema leo zinazotokana na manufaa yanayotokana na mradi wa bandari ya Dar es Salaam. Sasa kama nilivyosema, vijana wetu wanaendelea kupata ajira huko, wanaendelea kufanya kazi. Ukienda Igunga kule kazi zinaendelea. Tumeendelea kutoa mafunzo kama nilivyosema, vijana wetu wamepata mafunzo, tumewaandaa kwa ajili ya uendeshaji, lakini pia tunaendelea pia kuhakikisha kwamba mafunzo mengine ya kitaalamu zaidi vijana wetu wanayapata ndani na nje ya nchi ili tuweze kupata manufaa. Sasa katika kipindi hiki tu kidogo cha utekelezaji wa mradi, maana biashara hasa haijaanza, lakini kazi ambazo zimefanyika tayari tumeshapata mapato ya kuanzia ya kama shilingi bilioni 50 ambazo zinakwenda kuingia kwenye uchumi wetu na kunufaisha wananchi wetu wa Tanzania. Katika maeneo ambako mradi unatekelezwa, barabara zinajengwa na wananchi wanaendelea kupata huduma. Mkienda katika maeneo ya barabara za Tanga Chongoleani kule mtakuta zimetengenezwa, barabara za kutoka Gitu kwenda Kilindi, kambi namba 14, barabara ya Lunazi kwenda Muleba, kambi namba 6 na kule Kibeta mkienda mtakuta kuna barabara zimetengenezwa. Lakini pia tunatekeleza miradi ya maji katika maeneo mbalimbali ili kuhakikisha wananchi ambao wanapitiwa na mradi huu pia wananufaika na mradi huu. Ndugu zangu waandishi wa habari, hayo nimeona ni kwa kifupi niwaeleze juu ya kazi kubwa iliyofanywa na serikali katika bandari zetu, tukiongozwa na bandari hii ya Dar es Salaam ambayo leo nazungumza nanyi nikiwa hapa. Sasa ndugu zangu, najua nimeongea kwa muda mrefu, naomba sasa kwa dakika chache, kama kuna mtu ana maswali basi nitakuwa tayari kuyapokea niajibu kabla hatujamaliza tuondoke hapa. Maanake ndugu Abedi ananiambia bana, hili ni eneo la kazi, tukikaa hapa muda mrefu tunachelewesha kazi zisifanyike hapa. Karibuni sana ndugu zangu waandishi wa habari. Kwa yeyote mwenye swali, ndio, karibu. Kevin, letee kalamu na karatasi. Karibu.
Asante sana katibu. Mimi naitwa Manase Rusaka. Kutokana na faida za uwekezaji ambao umefanywa na DP World, kama ulivyotoa ufafanuzi hapa kwamba bandari ya Dar es Salaam haijauzwa, pengine sasa utuambie kwamba uwekezaji huu na upangishwaji huu ni wa kipindi gani, kwa maana ya muda gani DP World watakuwepo hapa kutokana na uwekezaji ambao wameufanya?
Sawa. Umesema unaitwa nani? Manase.
Msemaji, mimi ni Suleiman Msuya, niko Raia Mwema. Nilikuwa nataka kupata mlishafanya tathmini kwa hayo maboresho mliyosema yamefanyika katika bandari zetu zote, sababu hizi takwimu za fedha zinaonekana TRA kuongeza mapato, TPA kuongeza mapato, zinagusa bandari ya Dar es Salaam kama nilikupata vizuri, lakini umezungumzia Mtwara, huko Mwanza, wapi. Labda maboresho haya baada ya kukamilika, mnaweza kuipa tathmini kwamba kwa mwaka tutakuwa tunaweza kukusanya kiasi gani na itatusaidia kiasi gani kuondoa na utegemezi katika masuala ya kibajeti. Lakini swala la uwekezaji wa DP World, kama sijakosea, kulikuwa kuna kiasi ambacho walisema watakiwekeza kwa muda fulani. Umesema mpaka sasa hivi kama bilioni 200 na 14.
14.
Sasa sina uhakika kwamba ndicho kiasi ambacho walisema watakiwekeza kwa muda watakao kuwepo katika mkataba au ni kiasi gani, na kwa maana hicho kingine kwa baada ya muda gani.
Karibu.
Asante ndugu msemaji mkuu wa serikali.
Ninaitwa Pawa Lufunga, natoka Mwananchi. Ndugu msemaji, umetoa ufafanuzi mzuri, mafanikio makubwa katika uwekezaji huu, lakini pia miradi mbalimbali ambayo inaendelea kujengwa. Huko nje kwenye jamii kule chini kabisa, watu walio wengi wanakuwa hawawezi kuhusianisha mafanikio makubwa, kuongezeka kwa mapato ya serikali, maboresho haya, kupungua kwa muda wa kukaa hapa meli. Watu wanakuambia mimi inanihusu nini? Na ndipo pale taarifa za upotoshaji zinazosema anazungumzia bandari ya Dar es Salaam, wewe wa Tanga inakusaidia nini? Wewe wa kule Kalambo inakusaidia nini? Ndugu msemaji, hem, toa elimu kidogo. Mabadiliko haya na maendeleo haya makubwa yanaenda kumgusaje mwananchi wa kawaida? Asante.
Asante. Kila mwisho. Bukuku.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, pole na safari.
Asante.
Sasa mimi nina swali moja. Sina tatizo na sina shaka na maelezo ambayo umeyatoa kwenye maendeleo mengine yote ya bandari zetu. Nina swali moja. Kuna bandari moja kwenye ziwa Lake Tanganyika.
Ndio.
Inaitwa, ina jina kama Kagongo au Kagunga hivi. Ile bandari imejengwa, ilikuwa na mkakati, ilikuwa ni kupata soko au kufanya ushirikiano mzuri wa kibiashara kati ya Burundi na Tanzania. Lakini ile bandari ni kama imetelekezwa. Sijajua maendeleo yake mpaka sasa hivi inafanya nini. Lakini pale kulikuwa na soko la samaki ambalo walikuwa nadhani kwamba labda wanaweza kuweka na viwanda vikatengeneza samaki labda kwa ajili ya kushirikiana kibiashara kati ya Burundi na Tanzania. Lakini nalo soko limelala. Nilimuona juzi mkuu wa mkoa akitembelea pale akilalamika kwamba hakuna kinachoendelea. Sasa hamuoni kwamba serikali imepoteza fedha kwenye ile bandari? Asante.
Haya. Asante sana. Nianze na hili la Bukuku. Bahati mbaya jina la bandari hajalikumbuka. Lakini na mimi niliona ziara ya mkuu wa mkoa. Bahati nzuri tayari tumeshaanza kuchukua hatua. Nadhani tutakuja na maelezo muda si mrefu, lakini nikuhakikishie Bukuku hakuna bandari hata moja tutakayotelekeza. Hii bandari na yenyewe tunaiangalia kimkakati kwa sababu ina umuhimu wake. Yako maeneo ambayo katika nchi ya Burundi tunaweza kuifikia hiyo bandari kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo ni program imeanza, tunatengeneza Kibirizi, bandari ya Kigoma pale Ujiji, tumejenga kule Karema, tumemaliza kwa 100%, na hiyo na yenyewe tutaifikia, itakuwa sawa. Maboresho Lufunga, wananchi hawawezi kufungamanisha mapato haya yana maana gani kwetu kwa wananchi. Katika uendeshaji wa serikali kwenye nchi yetu, mapato yote yakikusanywa ya serikali yanaingia katika mfuko mkuu wa serikali. Yakiingia katika mfuko mkuu wa serikali, mapato yale yanatumika kuhudumia bajeti ya serikali. Bajeti ya serikali ambayo inatoa huduma za maji kwa Watanzania wote bila kujali huyu yuko Tanga, yuko Songea, yuko Bukoba, yuko Kigoma, yuko Manyara, yuko Mwanza. Bajeti ya serikali inakwenda kujenga barabara za nchi nzima, inakwenda kuwapatia umeme Watanzania wote, inakwenda kununua dawa kwa ajili ya Watanzania wote. Kwa hivyo, kwa kifupi, ndugu yangu Rufunga, mapato yanayotokana na bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Tanga, bandari ya Mtwara yanatumiwa na Watanzania wote.